Hello, Mama Zawadi. Hope uko sawa. Pia mi najikaza kuwa sawa kabisa. Mimi nafikiri tu uko sawa. Juu hujanijibu, hujaniambia umepata pesa ama hujapata. Sasa mi nashangaa. Mbona nikiwalipa, si mjaribu mseme mmepata pesa. Mnanyamaza tu. Hmm? Unajua mi nashangaa sana. Niliona video yako na sikangojea useme nimepata pesa au kuongelelea hiyo jambo. Hmm? Najua nilikukosea na nishakubali nimekosea. Lakini nimejikaza kulipa, si ukubali tu useme kama umepata pesa, kama hujapata watu wajue hujapata. Hmm? Mbona kila mtu akisema niko na deni yake nikimlipa ananyamaza, badala tu akomenti tu hapo ama alijibu aniambie amepata pesa. Hmm? Hivyo tu ndio mnanyamaza, mnaenda. Hmm? Mimi nabaki kuwa niko na pesa yenu. Hmm? Leo napata message watu wakiniambia kama uliwekea Mama Zawadi pesa mbona ameamua kunyamaza, ati wewe Mama Gift wewe ni muongo. Mimi si muongo. Ni situation yenye niko. Na nikisema nimeweka nimeweka. Na nikisema ukisikia nimesema sina na sina. Hmm? Nikisema sijaweka ni kweli sijaweka. Zawadi. Maenjo tafadhali. Nimekupigia simu upokei simu zangu. Nitaka tukutane tuongee mbili tatu. Wewe ndio huyo. Mimi sina mahali pa kukimbilia. Kona zote zimejifunga. Najaribu kuinua mkono asioni mahali naweza saidika. Nimejaribu kupigia simu zangu. Haushiki. Nimekutext ujibu. Hata uniambie nimepata ama niseme nini. Huwezi taka useme chochote. Ndio unanipigia. Kijana unaambiwa ukauze machungwa. Customer amefika. Sijui niseme nini watu wangu. Tafadhali wenye wanaweza ongea na Kamacha, wenye wanajua wanaweza ongea na yeye na wamsikie. Tafadhali mwambieni ashike simu yangu. Juu kesho na plan kwenda kwa nyumba yake. Tuende tupatane tuongee. Na hakuna mahali pengine tunaweza communicate isipokuwa hapa. Mpaka niende kwa nyumba yake niojue ni nini ama kuna saidi ya hii pesa, kama kuna kitu kingine saidi ya hii pesa. Tafadhali. Mimi sina uwezo mwingine, nimeji strain mahali naweza. Nimejaribu, nimeshindwa. Kijana, mama yako anasema ukauze machungwa. Customer amefika kwa store. Na upitie nyuma ya kamera. Mi bado niko kwa rafiki yangu. Tutakuja naye kwako. Atanileta. Kwa hivyo ni ukubali tu. Utokelezee tuongee. Kuja tuongee. We shusha kiburi chini. Hata kama unataka tuongelelee mbele ya kamera, mimi sikatai. Tutaongea. Juu unajua unaniogopa. Mimi sina ubaya na wewe, siwezi kufanyia kitu mbaya. Na hiyo ilikuwa mistake. Na hii biashara ingefaulu tungekula na wewe. Na ni kitu ilikuwa. Juu hata uliona wenye tulikuwa tunafanya nao biashara. Sasa hii nisikuwe mimi ndio mbaya zaidi saa hii penye tumeanza nimepata shida. Sina mahali pa kukimbilia. Hata at least ningekuwa na mama naweza enda kulilia. Hata kama hana kakitu, angenipia kifua ya kulilia. At least. Wewe ndio umekuwa kiegemeo yangu.
Wakati shida zinanipata, wewe ndio tulikuwa na wewe. Wakati tunapata mazuri tulikuwa na wewe. Yaani tulikuwa wewe wakati wa harusi na matanga tumekuwa na wewe. Mimi mpaka imefika mahali rafiki yangu ananiambia ita huyu mama muongee na mimi hapo tujue venye tutasaidiana, ulipe deni ya huyu mama kwanza ya ndugu yake, hizo zingine baadaye. Kwa hivyo hata ukitaka tuongee, we niongeleshe uniambie tupatane wapi. Juu kesho nilikuwa na plan kuja kwako. Sasa sijui itakuwa aje. Sijui nitakuja nikupate aje, sijui utanipokea ama utaanza kunichukulia vibaya. Mimi nakujua vizuri, huna roho mbaya. Juu statement ya bank uko nayo. Ingekuwa ni kitu mbaya ungepeleka polisi useme huyu mama amenikon. Venye watu hapo wanashinda kusema nimekukon. Lakini uko sure si kukukon. Ni watu wanataka tu kuweka maneno zao zikuwe kitu kidogo ikuwe kubwa. Na mahali nimefikisha, shukuru. Mbele nyuma hapa niko na 20K na kuletea cash. Nikupe hiyo 20K cash ifike 360. Ibaki 140. Hivyo hivyo tu nitang'ang'ana mpaka nimalize hiyo deni yako. Upe ndugu yako. Juu ingekuwa yako najua ungekuwa na hiyo nini sana. Na naelewa. Lazima uogope huyo ndugu yako juu uko umemwambia pesa ni ya nini. Na nashukuru sana ndugu yako si mtu wa mitandao. Naye dada yako wa South Africa sio dada wa mdomo, juu yeye kwanza ananipea nguvu sana tukutane. Na hata ajaribu kuongelesha. Unajua wewe utaniambia tu venye alikuongelesha, juu alijaribu, aliniambia alijaribu kukuongelesha. Lakini sasa Mama Zawadi, mbele nyuma, hata kukula ni shida. Hata chakula kuweka kwa mdomo sasa ni shida. Tafadhali. Hata uko sure sikwenda visiting ya my daughter. My son yako kwa nyumba. My son yako kwa nyumba. Hajajoin college ya wapi? Nilikuwa nimeamua nimtafutie kakitu ya kufanya kabla mwezi wa 9 ifike join university. Mama Zawadi, unanijua vizuri kuliko watu wote wako hapa. Na unajua mimi sijai kuwa mama wako wa kutegemea watu. Mbona unifanyie hivi? Dadangu. Mbona ikuwe hivi? Sasa shule inafunga fee next week. Hata sijui venye nitaendea mtoto. Na tungekuwa nawe ungejua huyo mtoto venye atafika hapa. Hata mtoto wangu kukula ni shida, mwenye ako kwa nyumba. Mtoto anashindwa maisha inaenda aje. Mpaka nitoroka kwa nyumba ndio mtoto wangu asione shida. Ache kuona shida zangu, asinotice chochote. Anashindwa niko wapi. Nashukuru Mungu si wa mtoto, sio pia si Gift wangu hapendi mitandao. Sio mtoto ataingia aone kini chenye inaendelea. Ingekuwa ni Chero angejua, lakini Gift si mtu wa mitandao. Tafadhali Mama Zawadi, nakuomba, nakuomba. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Na zaidi ya yote umekuwa dadangu, unanijua vizuri sana. Unanijua zaidi ya kila mtu. Hata dadangu mwenye tumetoka naye tumbo moja. Mimi nashindwa ni nini imekushika.
Na ukuwa hivyo. Mashida zote, ikuwe shida yako, ikuwe yangu, tulikuwa tunashikana inakuwa shida ya mtu mmoja. Sasa umeniachia mzigo, nimekuwa peke yangu. Na jinsi tu niko peke yangu. Nikikumbuka ile shida napitia sai. Tafadhali, sina mtu mwingine hata lili isipokuwa wewe.